Asukile. Lefari anasemaje? Weka mkwaju wa penalty. Lefari Nasro Mwinchui anaamuru mkwaju wa penalty. Tanzania Prisons. Wacha tuone.
Zilikuwa zinatengenezwa mtu na kugonga na mkono Thabani Skara Kamusoko, mpira wa kubetuliwa ule wa juu juu ambao alicheza Benjamin Asukile.
Ni mkwaju. Anahesabu moja mbili. Mpepo! Mpepo 11 anapachika bao la kuongoza kwa Tanzania Prisons. Anaonesha ubabe, ni muhimu sana kwake. Alimtazama Beno David, aliona. Oh, impressive, impressive. 1-0.
Mahesabu ya Eliuta Mpepo kidogo almanusura Beno Kakolanya aweze kucheza ule mkwaju wa penalty, lakini timing za mpigaji na mrukaji Eliuta Mpepo pale pale Beno Kakolanya aliporuka pale pale ndipo anapopitisha ule mpira na kuweza kuwatanguliza Tanzania Prisons. Eliuta Mpepo kati ya washambuliaji wenye nguvu dhahiri shahiri, anaonyesha kile ambacho
Anaipenyeza pasi ile Mohamed Rashid. Bado Mohamed Rashid weka pale ndani. Bosco! Yes! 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 Oh yes, ni Salum Bosco! 2-0. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Absolutely wanakwenda kutema kombe Mbeya. Simba wanafurahia hivi sasa. Tazama kilichotokea. Mohamed Rashid alikimbiza upepo. Super turn. Oh, super finish. Absolutely fantastic.
kazi nzuri ya Mohamed Rashid alimwandaa Juma Abdul Jafar. Salum Bosco alisimama ule mpira anaopiga Juma Abdul Jafar anaomalizia nyavuni na kuweza kuwapa Tanzania Prisons bao la pili. Kazi nzuri ya Mohamed Rashid akimwacha Yusuf Suleiman, anamtengenezea Salum Bosco, anatulia, anaubetua kidogo tule Juma Abdul Jafar anaomalizia wavuni. Kazi nzuri ambayo anahitimisha safari ya Tanzania Prisons.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.